Leo ni mimi tena hapa Mega Mind Boy, nitaenda kuelekeza ni jinsi gani unaweza ukaflash simu yako au ukairestore simu yako bila kwenda kwa fundi simu labda ambaye atakuchaji fedha. Ni uwezo tu binafsi unaweza kufanya na ukafanikisha hili swala. Naomba uwe na mimi kwa makini kabisa uweze kufuatilia ninachokifanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, usiskip video. Pia niwakumbushe watazamaji, msisahau kusubscribe channel hii ili tuweze kuwezeshana na kunipa nguvu ya kuendelea kuletea video nzuri kama hizi za kuweza kueleza maujanja mbalimbali ya kufanya kwenye simu yako. Sasa bila kupoteza wakati, nitaenda moja kwa moja kurestore, kukuonyesha ni jinsi gani unaweza ukarestore simu yako. Nitaenda kuanza kama hivi moja kwa moja, inabidi uende kwenye setting yako, yani anze setting yako. Setting yangu ya simu ni hapa, ni hapa kama mlivyopata kuiona. Nitaiclick namna hiyo, alafu moja kwa moja nitaenda mpaka kwenye sehemu ilipoandikwa backup and reset. Kwenye simu yangu ni hapa backup and reset. So nitaenda kupa click namna hii, alafu nitaenda katika option namba, yani tuseme option ya mwisho kabisa, option ya huku chini inaandikwa factory data reset. Kwa hiyo nitakliki, itaniandikia mambo mengi mengi hapa, akaunti zangu zote za Google, Gmail. Utakachoenda kufanya wewe ni kwenda kuclick hapo chini ninapokuelekezea na mshale kumeandikwa reset phone, utaenda click. Kama simu yako uliweka password, pin au pattern, utaiconfirm hapa. Kwa mimi moja kwa moja nitaenda nitaweka password yangu, ita confirm moja kwa moja itaniletea sehemu kama hii. Utakachoenda kufanya ni kubonyeza hapa sehemu ilipoandikwa erase everything, utapa click. Baada ya hapo utakuwa umefanikisha kuflash simu yako au kurestore. Ni hivyo tu. So asanteni sana watazamaji, mlikuwa na mimi Mega Mind Boy. Msisahau kusubscribe ili kuweza kupata update mbalimbali. Pia komenti zenu na like zenu ni muhimu watazamaji. Asanteni, nawapenda sana. Bye bye.